Watusongeshe tu kando. Haya, sawa. Unajua naumia mgongo, so msinione hivyo.
Pole pole.
Tunafanya kitu inaitwa livestock duty.
Very early in the morning.
Tunaamka saa 10 kama watu bado wanalala, na ilikuwa imetolewa. So wao wenzetu walikuwa wanatoka Model Farm, alafu gari ya mikate Inaitwa Sibo itakuwekea nyuma ikawagonga.
Wametukanyagia.
So kuwagonga, mmoja wetu akakufa on the spot, alafu wengine wakaanguka wakaumia vibaya. Na kuanzia hiyo saa 11 hakuna, saa hii ndo wanaleta first aid.
Mapolisi wanafika saa hii.
So kitu yenye hatutaki kwa hii shule, kitu ya kwanza tunataka shule inunue ambulance. Wanatuletea gari ya yogurt, atuweke ndani mwenzetu mwenye amekufa.
Ya kwamba our students are being exposed at 4 to go for a livestock duty. At 4. It's so dangerous for our students to be exposed at that. And currently we have not been told where the company that has affected the accident has gone. Hatujaambiwa gari imeenda wapi, si ndio? So tunataka shule yetu ihakikishe ya kwamba hiyo gari imekuja imeshikwa, alafu tumepata justice. Ni kweli? Mimi nataka niambie county government ya cooperate na national government wahakikishe ya kwamba tumewekewa hapo street light so that that thing can reduce such things.
Such incident.
Wamekuwa wameumia kutoka saa 11, gari inafika saa hii saa 3. Saa hii saa 3 mtu anaweza kufia hospitali, hatujasaidiwa. Livestock duty tunaamkia saa 10. Hao waliamka venye tumekuja livestock duty wamekanyagiwa huku juu. Kama tungekuwa tunaamka hiyo mapema ama kama ingekuwa wange react mapema wangesaidiwa. Mmoja wetu alikuwa bado hai, wamemwacha amekufa, wamemwacha amekufia huku kwa barabara. Sasa hakukuwa na quick reaction.
Mimi nashangaa na hii shule. Mtu akiiba mtihani wanalete gari haraka, mtu anaenda nyumbani. Lakini kifo kama hiki hakuna mtu anachukulia hatua maanani. Sasa tunaomba shule hiyo kitu ya livestock duty itolewe. Kwani wakati tuko nyumbani nani huwa analinda hiyo mang'ombe? Wakati tunakuanga nyumbani nani analinda?
Bukura watupatie principal. Hatutaki acting principal. Tunataka tupewe principal mwenye tutakuwa tunamwambia issue zetu akitusikiza. Huyu mwenye yako hakuna kitu anatuokolea. For real, I'll speak out. Watuletee gari ya yogurt itubebe mwenzetu. Sisi tunataka we need to have an ambulance for the school.
Tunafanya kitu inaitwa livestock duty. Tunaamka saa 10 kama watu bado wanalala, na ilikuwa imetolewa. So wao wenzetu walikuwa wanatoka Model Farm, alafu gari ya mikate inaitwa Sibo itakuwekea nyuma ikawagonga. So kuwagonga, mmoja wetu akakufa on the spot, alafu wengine wakaanguka wakaumia vibaya. Na kuanzia hiyo saa 11 hakuna, saa hii ndo wanaleta first aid.
Saa hii ndo
Mapolisi wanafika saa hii.
So kitu yenye hatutaki kwa hii shule, kitu ya kwanza tunataka shule inunue ambulance. Wanatuletea gari ya yogurt, atuweke ndani mwenzetu mwenye amekufa.
Ya kwamba our students are being exposed at 4 to go for a livestock duty.
Wakati wako na pesa.
At 4. It's so dangerous for our students to be exposed at that. And currently we have not been told where the company that has affected the accident has gone. Hatujaambiwa gari imeenda wapi, si ndio? So tunataka shule yetu ihakikishe ya kwamba hiyo gari imekuja imeshikwa, alafu tumepata justice. Ni kweli? Mimi nataka niambie county government ya cooperate na national government wahakikishe ya kwamba tumewekewa hapo street light so that that thing can reduce such things, such incident.
Wamekuwa wameumia kutoka saa 11, gari inafika saa hii saa 3. Saa hii saa 3 mtu anaweza kufia hospitali, hatujasaidiwa. Livestock duty tunaamkia saa 10. Hao waliamka venye tumekuja livestock duty wamekanyagiwa huku juu. Kama tungekuwa tunaamka hiyo mapema ama kama ingekuwa wange react mapema wangesaidiwa. Mmoja wetu alikuwa bado hai, wamemwacha amekufa, wamemwacha amekufia huku kwa barabara. Sasa hakukuwa na quick reaction.
Mimi nashangaa na hii shule. Mtu akiiba mtihani wanalete gari haraka, mtu anaenda nyumbani. Lakini kifo kama hiki hakuna mtu anachukulia hatua maanani. Sasa tunaomba shule hiyo kitu ya livestock duty itolewe. Kwani wakati tuko nyumbani nani huwa analinda hiyo mang'ombe? Wakati tunakuanga nyumbani nani analinda?
Bukura watupatie principal. Hatutaki acting principal. Tunataka tupewe principal mwenye tutakuwa tunamwambia issue zetu akitusikiza. Huyu mwenye yako hakuna kitu anatuokolea. For real, I'll speak out. Watuletee gari ya yogurt itubebe mwenzetu. Sisi tunataka we need to have an ambulance for the school.
Tunafanya kitu inaitwa livestock duty. Tunaamka saa 10 kama watu bado wanalala, na ilikuwa imetolewa. So wao wenzetu walikuwa wanatoka Model Farm, alafu gari ya mikate inaitwa Sibo itakuwekea nyuma ikawagonga.
Imetukanyagia.
So kuwagonga, mmoja wetu akakufa on the spot, alafu wengine wakaanguka wakaumia vibaya. Na kuanzia hiyo saa 11 hakuna, saa hii ndo wanaleta first aid.
Saa hii ndo
Mapolisi wanafika saa hii.
So kitu yenye hatutaki kwa hii shule, kitu ya kwanza tunataka shule inunue ambulance. Wanatuletea gari ya yogurt, atuweke ndani mwenzetu mwenye amekufa.
Ya kwamba our students are being exposed at 4 to go for a livestock duty.
Wakati wako na pesa.
At 4. It's so dangerous for our students to be exposed at that. And currently we have not been told where the company that has affected the accident has gone. Hatujaambiwa gari imeenda wapi, si ndio? So tunataka shule yetu ihakikishe ya kwamba hiyo gari imekuja imeshikwa, alafu tumepata justice. Ni kweli? Mimi nataka niambie county government ya cooperate na national government wahakikishe ya kwamba tumewekewa hapo street light so that that thing can reduce such things, such incident.
Wamekuwa wameumia kutoka saa 11, gari inafika saa hii saa 3. Saa hii saa 3 mtu anaweza kufia hospitali, hatujasaidiwa. Livestock duty tunaamkia saa 10. Hao waliamka venye tumekuja livestock duty wamekanyagiwa huku juu. Kama tungekuwa tunaamka hiyo mapema ama kama ingekuwa wange react mapema wangesaidiwa. Mmoja wetu.
Alikuwa bado hai, wamemwacha amekufa, wamemwacha amekufia huko kwa barabara. Sasa hakukuwa na quick reaction.
Mimi nashangaa na hii shule, mtu akiiba mtihani wanalete gari haraka, mtu anaenda nyumbani, lakini kifo kama hiki hakuna mtu anachukulia hatua maanani. Sasa tunaomba shule hiyo kitu ya livestock duty itolewe. Kwani wakati tuko nyumbani nani huwa analinda hiyo mang'ombe? Wakati tunakuanga nyumbani nani analinda?
Bukura watupatie principal. Hatutaki acting principal. Tunataka tupewe principal mwenye tutakuwa tunamwambia issue zetu akitusikiza. Huyu mwenye yako hakuna kitu anatuokolea. For real, I'll speak out. Watuletee gari ya yogurt itubebe mwenzetu. Sisi tunataka we need to have an ambulance for the school.